Ya Azam na APR. Mechi ya Azam na APR itakuwa saa 12.
APR.
Mwezi na jua vitaungana.
Kwa giza itapita kidogo pale.
Itapita kidogo.
Lakini pia akigusia issue ya Aishi Manula bana. Manula vipi?
Mm.
Mm.
Dirisha
La usajili linafungwa hii leo, na kabla ya dirisha la usajili kufungwa, majibu na mustakabali wa Awesu wetu utakuwa umeshafahamika na kupatikana na itajulikana atakuwa ni mchezaji wa wapi. Kwa hiyo wanasimba wasiwe na hofu, swala hilo linashughulikiwa kwa taratibu zake kama zilivyo, na kabla ya kulala hii leo kila kitu kitakuwa kiko wazi na itafahamika Awesu atachezea timu gani msimu ujao. Lakini asilimia kubwa Awesu kuwa mnyama zinaonekana ziko dhahiri shahiri.
Lakini kwa nini Simba mmekuwa na vitu kama hivi? Mnatangazaje mchezaji wakati bado hamjamalizana kila kitu na klabu anayoichezea?
Sisi tuko sahihi sana katika hili, Yusuf Mkule. Siwezi kwenda into details, lakini itosheke tu kusema kwamba sisi kama Simba Sports Club tumetimiza wajibu wetu kwa 100%. Tumefanya kila kitu kwa usahihi wake na tukajiridhisha kwamba tuko sahihi, na hatimaye tukaenda kumsajili mchezaji na kumtangaza. Na ndio maana umeona hata hukumu iliyotolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji haijatutia sisi makosani. Kama hatuko kwenye makosa, tafsiri yake ni kwamba sisi tumetimiza wajibu wetu wa kumsajili mchezaji baada ya kujiridhisha ya kwamba mchezaji hana makando kando, tukamleta unyamani.
Ulitangaza hivi karibuni kwamba mna ongezeko la mshambuliaji mwingine wa kimataifa, na ukiangalia katika orodha ya wachezaji wa kigeni ni kama imejaa hivi. Nani anaondoka kumpisha huyo nyota mpya ambaye umesema kwamba akiingia tu lazima jua lipatwe na mwezi?
Kwanza nikwambie tu hiyo mashine mpya inawasili leo hii muda wote ule kuanzia sasa. Kwa hiyo ni vyema wanasimba wakatuliza roho zao wakisubiri mashine ya kupatwa na jua itakapowasili, na tutamtangaza kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Na nani atampisha mwenzie, nani ataondoka, hiyo nipe muda kidogo niweze kufuatilia, niweze kujua ama kuwa na majibu sahihi, nani atampisha striker mpya wa kupatwa na jua.
Vipi kuhusiana na swala la Aishi Manula, mmefikia wapi na yeye? Maana status yake bado haieleweki.
Kusema ukweli, sina majibu mapya kuhusiana na Aishi Manula. Sijapewa status yake, ila tu ninachokifahamu ni mchezaji halali wa Simba Sports Club kwa mkataba wa mwaka mmoja, na sasa anaotumikia mkataba wake mpaka utakapomalizika.
Hamtaki acheze, maana hata mazoezini haonekani.
Kwa nini tusitaki acheze? Na mchezaji kazi yake kubwa ni kucheza. Kama kuna chochote ambapo hakiko sawasawa, nadhani mamlaka husika zinapaswa kukaa na kuzungumza na kuangalia kitu gani hakiko sawa na kutafuta suluhu yake. Hapa nazungumzia upande wa mchezaji na management yake na upande wa Simba Sports Club. Kama pande hizo hazijakutana na kuzungumza, maana yake hakuna shida, mchezaji halali wa Simba Sports.
Bwana, tumemalizana nao hao. Tulisikilizie striker la kupatwa kwa jua leo hiyo.
La kupatwa kwa jua.
Lakini tetesi zinasema kipa bwana.
Sawa. Goalkeeper?
Kwamba kumpisha.
Kumpisha. Okay, hapo sawa. Striker.
Hesabu za haraka jinsi zinavyokuja, hauwezi kuwa na makipa wawili wa kimataifa. Hiyo kitu Azam tu ndo alikuwa anaweza hiyo.
Inawezekana.
Ile inawezekana pia kipa na teka.
Na kuna msemo unasema akipasha kipa hujui atoki beki. Kwa hiyo kama ukiona anakuja ni teka, basi teka inabidi ujiandae.
Bwana, wananchi wanakipiga Jumamosi.
Mm.
Wana hali gani wananchi?
10 jioni.
Wanaendeleaje wananchi? Wanajisikiaje wananchi?
Wamewasikia Vitalo.
Jana wametikiswa.
Wamesikia maneno kutoka kwa Vitalo Bututi.
Vitalo anajiamini.
Buchuti.